Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Wema Sepetu bwana leo ameweza kutusurprise watu wengi sana. Unajua leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Wema Sepetu.
Ya Wema Sepetu kabisa.
Licha ya kwamba tumetoka kuwaletea story nzima ya Wema Sepetu kwenda kutaka kufanya surgery na nini, kwamba corona ikiisha yeye anaenda kufanya surgery kuweka vyombo kwenye mwili wake vipya. Lakini leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Wema Isaac Sepetu.
Wema Isaac Sepetu.
Unaona, lakini naona hii nadhani ni kama kawaida kwamba siku ya kwanza waga ni ile ya kuriposti.
Yeah. Ya kupost post, ya kuliposti watu na kuishi, unawajibu, unapiga, unapokea simu, unafanyeje, vitu kama vile. Kwa leo hamna matukio.
Hamna mashamsham.
Huenda hatujajua, lakini tunaweza kusema tukaja kukumbuka ndugu yangu. Tunasema hakuna tukio, tukashangaa usiku kuna tukio. Labda atakuwa akatumia huu muda kuanzia ile asubuhi, kuanzia ile sasa usiku jana, sasa usiku ya leo akaanza kwa riposti, kupokea simu, kufanya afu usiku kukawa na event kubwa sana.
Okay.
Lakini yeye Zari aliweza kutumia siku nzima kushare na marafiki zake, kuongea, kuliposti, kufanyaje. Baadaye kesho yake ni bonge la event. Huenda inaweza hivyo kwa Wema Sepetu au Wema kafanya leo leo. Kwanza tunatakiwe heri ya kuzaliwa
Okay. Ya heri ya happy birthday to you Wema Isaac Sepetu.
Sepetu.
Sasa Wema bwana ameposti picha yake kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ndo surprise yenyewe sasa. Yaani mastaa wanatuchanganya.
Yaani mastaa, usimwamini msanii, usiamini yeyote anaitwa Bongo Movie, usimwamini mtu yeyote anaitwa star.
Kwa sababu Wema Sepetu bwana amezaliwa
Okay.
mwaka 1988.
Yeah.
Katika biografia yake inasema hivyo kwamba alizaliwa tarehe 28 tarehe 28 Septemba mwaka 1980 na ngapi?
Yeah, inasema hivyo kabisa Yeah. 88 na nane.
Na nane. Unaona?
Yeah.
Alizaliwa huko Singida au sio?
Ni wa Singida.
Ni Singida au sio? Sasa Wema Sepetu siku ya leo ametubadilishia maada bwana.
Okay. Sana.
Anasema kwamba anakamilisha miaka 30.
Kwa maana kama ni 30 na tisini.
Alizaliwa mwaka 1990 90. Anasema kwamba niliwaahidi kuongea ukweli siku yangu ikifika. Septemba 28 mwaka 1990 mimi nilizaliwa kutoka tumboni kwa Mariam Athmani Sumbe. Anasema kwamba I'm happy, I'm celebrating miaka 30 of my life. Kwamba nina furaha, ninasherehekea miaka 30 za maisha yangu Sasa swali ni kubwa
Kabisa. la kujiuliza
zito, kwamba Wema Sepetu kwa nini hizo miaka zote alikuwa anatudanganya?
Na hivi Wema kafika form 6 eh?
Amesoma huyu, sielewi mimi elimu yake, lakini ni mtu ambaye kasoma.
Okay.
Amesomea nje huko, sijui babake alipokuwa Marekani?
Alikuwa ni balozi, si ni Uingereza, sijui wapi.
Sijui Marekani, sijui wapi, au sio? Wema ndo amesomea huko. Kwa hiyo Wema hajasomea Mbongo.
Okay.
Lakini watu wengi wameshtuka na watu wengi wakasema sasa mbona mastaa mnatuchanganya mastaa?
Hatuelewi kabisa. Unajua mimi mpaka simu najaribu kupiga na najaribu nafanya calculation ya miaka yake na alizaliwa lini na kaanza shule maana yake kama ni na afu akaja akashiriki na Umisi Tanzania akiwa na miaka hii, miaka ambayo anasema ni miaka 30 leo, 2020 ana miaka 30.
Inachanganya.
Maana yake 2000, mwaka 2000 alikuwa na miaka 10.
10.
Unaona?
2006 maana yake miaka kumi na sita.
Miaka 16. Basi kama basi alisoma hadi akafika hata form 6, Wema ameanza la kwanza akiwa na mwaka mmoja, akamaliza la saba akiwa na miaka na 7, afu akaenda form 1 ile.
Nachanganya.
Yaani kama
Sasa miaka 7 wakati alianza na mwaka mmoja, maana yake amemaliza miaka 8 sasa.
Basi ukianza mwaka mmoja maana yake unamaliza na miaka 7.
Okay.
Au unaipigaje hiyo?
Okay.
Kwa hiyo maana yake yani ukifuata mlolongo wa elimu ya kibongo bongo, labda kwa sababu umesema alisomea nje, huenda kuwa wana utaratibu wao.
Okay.
Lakini maana yake amefika form 4 na miaka, ana miaka kumi na kumi na ngapi? Kumi, kumi na, 11. Form 4 ile. Kwa hiyo form 6 huenda ni hivyo, lakini hakuna mtu anaanza na mwaka mmoja shule. Katuchanganya kiukweli.
Kwa nini umesema ameanza na mwaka mmoja?
Yani kwa ule umri wake.
wa miaka 16 kushiriki umisi.
Kwani kushiriki umisi vigezo vyake unavijua?
Na asijajua anatumia nini, lakini labda yani ile yani kumaster basi yale mambo basi ya umisi, umeshajua kila kitu ni nini.
Kwamba mpaka umeshafika form 6?
Sio hivyo, lakini unaweza kuwa hata upo form 4 ukaweza kuweza kama una vigezo vinavyovitaka wao.
Manake assume kama Wema alianza shule akiwa na miaka 5, au sio?
Okay.
Kumaliza darasa la 7 na miaka mingapi?
Ana miaka 5, manake pale 12, eh?
Ana miaka 12. Au sio? Kumaliza form 4 na miaka 10 na ngapi?
Miaka 12, 16.
Ana miaka 16. 16 akaenda kugombea umisi. Mbona ni kitu ambacho kinawezekana?
Inawezekana, eh? Kwa manake na ndo hapo ndo walio
Sema sasa ile miaka 16, si ndivyo? Akagombea umisi. Manake Wema Sepetu ule ujauzito wake wa kwanza alibeba akiwa na miaka 10 na nimepaliwa, unajua zile. Na akiwa na miaka 18.
18. Kubeba mimba ile ambayo ilitoka ya Kanumba.
Wa Kanumba sasa, manake ametoka tu kwenye Miss Tanzania kama mwaka mmoja hivi.
Na Akawa na mahusiano na Kanumba.
Skendo skendo ile yuko na Kanumba nini, na ndipo alipopata ujauzito, au sio?
Okay. Ya kabisa.
Kwa maana yake sasa mimi naona inawezekana.
Lakini kibongobongo labda ndo maana aliamua kudanganya ili aweze kushiriki.
Lakini ukisema
Mimi naamini hakuna taasisi kama kubwa tena ya Miss Tanzania imruhusu kumfanya mtu wa miaka 16 hajafikisha miaka 18. Umeona? Yaani sidhani kama kwenye huu Miss Tanzania, yani issue ya kitaifa, ahusishwe mtoto wa miaka, kwa sababu wanamchukua mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 ni mtoto yule. Ndio maana labda na yeye aliweza kudanganya, kwa sababu kama alidanganya
Kwa sheria za kujiunga kwenye za kushiriki umisi mpaka uwe na miaka 18.
Ya, labda kuna ule umisi ule wa watoto watoto ule nini, lakini yani kwa kitaifa kabisa hapa anaenda kuwakilisha taifa, kwa sababu unajua ushakuwa Miss Tanzania wewe ndio utaenda kutumwa na nje. Umeona maana yake, yani wewe ndio utaenda kuwakilisha. Ndio maana naye aliendaga si ni wapi, si Filipino, si kwa ni wapi kwa alienda. Yani yeye anaenda kuwakilisha taifa. Sasa kama mnampeleka mtoto ambaye hajafikisha miaka 18, ndio maana yeye aliweza kudanganya. Maana kwa ule umri sasa kama alivyodanganya 88 alikuwa na miaka 18. Umeona? Kwa ndo target yake sasa, kama alifanya hivyo, alikuwa analenga kwamba ni mimi niwe na miaka 18, ndio maana aliweza kushiriki kwamba mimi na miaka 18 sasa hivi. Tena anaweza kaongezea na karibia kufikisha 19. Yaani aliweza, anahisi aliweza kwa wakaamini kabisa huyu basi ni mkubwa, anaweza akashiriki, na akashiriki kweli na akafanikiwa kushinda.
Okay.
Umeona? Lakini bado watu hawaamini. Unajua kuna mtu mmoja nimeona, nimesoma kwenye comment anasema kwamba hivi 2000 kipindi Diamond anakununulia zawadi la gari, ulikuwa unasherehekea, si ulikuwa na miaka 26. Ile kipindi kile ndo, alafu Diamond sasa alikuwa anaenda wapi, akaja akashangaa tena kuna mtu ameleta bonge la ndinga. Unaona? Amo nilikuwa si ndo mwanzo wa kuachana na Diamond. Diamond si mimi niliongaga si nini, niliongaga nini na anasemaga, lakini nikakimbiwa vitu kama sasa. Anasema ulikuwa unasherehekea miaka 26, Diamond alikuwa hajapata hata mtoto, na mtoto wa Diamond wa kwanza asiva na miaka 5. Umeona? Je, bado una miaka tu hiyo 30? Unatuambia maana yake kama ni hii siku ni mwaka gani sasa, kabla maana yake kabla ya nani? Kabla ya Zari kuwepo. Umeona? Alikuwa anasherehekea miaka 26 ndo akapewa zawadi ile la Diamond ile la gari, umeona? Alafu leo bado unatuambia una miaka hiyo 30 kweli?
Kwa maana yake sasa Kama alikuwa na miaka 26 Ambapo sasa hivi Tiffah ana miaka Kwa maana yake sita na 26 jumlisha na miaka 5 31.
Watu hawaamini. Hicho kipindi sasa Diamond hajakutana na Zari. 5. Inawezekana. Inakuwa ni 31.
Je, ule mmoja ambao watu wanaodai?
Inakuwa ni yaani maana yake amesema kwamba hivi ule ilikuwa ni miaka, ilikuwa na miaka 26. Umeona? Kipindi anasherehekea. Sasa mpaka sasa hivi maana yake huenda walikazali na Diamond walikaa tena muda mrefu baada ya kuwa wameachana na Wema hata mwaka mzima, ikawa ni 27, alafu akakutana na Diamond na Zari, mtoto akazaa sasa na miaka 5, ukijumlisha inakuwa 32.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo kuhusiana na huu umri wa Wema Sepetu ambao umekuwa ni gumzo. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.